Sichong alionekana ghafla na mara moja akajilaza kitandani, akitii kuwa somo lake la majaribio. Akiwa anahisi mikono ya Weiwei ikitembea juu ya mwili wake kwa ukaribu huo, moyo wa Sichong ulihisi kama ungeweza kuruka kutoka kifuani mwake. Weiwei aliunganisha vidole vyake na vyake na hakuweza kuondoa macho yake kwake. Katika wakati huo wa karibu, alihisi kana kwamba dunia yote ipo yeye na Weiwei tu. Baada ya mazoezi kumalizika, wawili hao walienda pamoja kwenye duka la vyakula. Weiwei alimwambia Sichong achague chochote anachotaka, lakini mawazo yake bado yalikuwa yamebaki kwenye ule wakati wa kusisimua awali. Wakiwa njiani kurudi, Sichong ghafla alisimama mbele ya Weiwei, lakini Bengpai aliwaita. Bengpai alinunua vitafunua kwa ajili ya Weiwei, jambo lililomfanya Sichong kuwa na wivu kiasi cha kutangulia mbele peke yake. Waliporudi bweni, Sichong alihisi kutotulia na kukosa amani. Alimpigia Weiwei simu akimuomba ampe umeme na hata akamkumbusha amwalike chakula. Lakini Weiwei alimkatia simu kila mara. Baadaye, Weiwei alikuja kumuona na kueleza kuwa mwenyekiti wa darasa tayari alikuwa amejua kuhusu mpango wake wa kubadilisha kozi. Alikuwa amekuwa busy akifafanua mambo naye, ndiyo maana hakujibu simu zake. Sichong alihisi afueni. Baadaye, alitumia kisingizio cha kuhitaji umeme ili kushika mkono wa Weiwei na kutoka naye. Akikiri kuwa hana uzoefu wa mahusiano, Sichong alijua tu kumpeleka madukani. Weiwei alibainisha haraka kuwa hawakuwa kwenye uchumba. Sichong kisha akauliza uhusiano wao ulikuwa wa aina gani. Alipoona wapenzi wakibusiana karibu yao, Weiwei aliona aibu na kusema anataka kwenda kununua vitu. Sichong alimshauri kuwa fulana kubwa hazimfai na akapendekeza nguo zinazolingana na umbo lake dogo. Baadaye alimpeleka kwenye duka la nguo za kufanana akimshawishi ajaribu mavazi yanayofanana na yake. Hata alijaribu kupendekeza miwani ya kufanana, lakini Weiwei hakupenda wazo hilo. Sichong alimkemea kwa kutoa umeme bila tahadhari. Weiwei alisisitiza haraka kuwa hakuwa ametoa umeme siku nzima. Sichong alichanganyika, akigundua kuwa ile hisia aliyopata ilikuwa wakati wa mtihani wa massage alipohisi mvuto kwake. Wakiwa mgahawani, Weiwei aliona Sichong akitenda kwa ajabu. Wakati mwingine alionekana hana hisia kabisa na wakati mwingine alimwangalia kwa makini. Akiwa na wasiwasi huenda ana homa, alimuuliza kama yuko sawa, lakini Sichong aliendelea kujiuliza kama kweli hakutoa umeme wakati wa mtihani. Weiwei akiwa amechanganyika, alimkumbusha aanze kula kabla chakula hakujapoa. Asubuhi iliyofuata, Bengpai alituma kifungua chanwa kwa Weiwei na hata akampigia simu kumwalika kwenye mgahawa mpya karibu na chuo wikendi. Wakati huo huo, katika bweni la wasichana, Sichong alimwomba Daxi ampigie Weiwei akisema kuwa alikuwa hajisikii vizuri na hakujibu simu zake. Daxi alisema Sichong hahitaji kununua vitafunua kwa Weiwei kwani Bengpai tayari anamtunzia. Aliongeza kuwa hajawa wapenzi kwa sasa, lakini mambo ya baadaye hayajulikani. Akiwa kaa na Bengpai, Weiwei alipokea ujumbe wa dharura kutoka kwa Junjun na akaondoka haraka. Alielekea lango la chuo kumkuta Junjun bila kujua kuwa alikuwa anafuatiliwa na Harry. Hivi karibuni kulikuwa na taarifa kuhusu mtu anayewafuatilia wasichana chuoni na Harry alikuwa anafuatilia Junjun kwa siri. Wakati huo, Sichong alimpigia Weiwei simu na kumwambia amsubiri. Ghafla, yule mfuatiliaji alimshambulia. Lakini Weiwei alitoa umeme na kumwangusha chini. Akiwa amesikia vurugu, Junjun alikimbia na kumpeleka Weiwei kwenye ofisi ya usalama. Watu wote walishangaa jinsi alivyoweza kumdhibiti mshambuliaji. Mara Sichong alifika na kueleza kuwa alimkosha Weiwei kifaa cha kutoa ushtuko wa umeme. Akimwona akiwa na wasiwasi, alimhakikishia kuwa hakuna mtu atakayegundua alitoa umeme, na kama mtu atagundua, watafikiri ni mawazo tu. Baadaye alimpa Pendi kumfariji. Walipokuwa wanapita eneo lile lile alipotokea mshambuliaji, Junjun aliona kamera ya usalama na akaamua kumpeleka Weiwei kwenye ofisi ya usalama ili kumtambua mhusika. Mlinzi alieleza kuwa kamera ilikuwa na hitaji usiku uliopita na akawaambia waondoke. Weiwei alipotazama nyuma, aligundua kuwa mlinzi alikuwa anachechema kwa namna ile ile ya mshambuliaji. Walipotoka nje, walikutana na Sichong kwa bahati. Weiwei alieleza shaka yake kuwa huenda mlinzi ndiye mhusika. Sichong alimkemea kwa kupuuzia maono yake na kuthabiti kuchunguza mhalifu peke yake.
Alihifadhi namba yake kwenye simu ya Weiwei kama mawasiliano ya dharura na kumwambia.
Simu na alimwambia ampigie simu mara moja kama kuna kitu chochote kingetokea. Katika bwawa la kuogelea, Weiwei alijitahidi kuzingatia huku akipitisha umeme. Ghafla, Sichong alimnyanyua juu na ikafanya kazi kwa ufanisi mkubwa kiasi kwamba hata sauti yake ilibadilika. Hakuweza kujizuia kucheka alipoyaona mashavu ya Weiwei yakivimba kwa hasira ndogo. Kisha alimwomba amsaidie kupima muda wa utendaji wake, akiwa na hamu ya kuona kama angeweza kuboresha zaidi. Aliposikia matokeo yake yameongezeka, Sichong alijitangaza kwa fahari kuwa amefikia kiwango cha kimataifa. Alimwambia Weiwei asubiri ushindi wake, akiahidi kumteua kuwa daktari wa kwanza wa tiba ya mazoezi kwa timu ya baadaye ya Olympic. Muda mfupi baadaye, wote walifanya kikao cha kubuni njia ya kumvuta mfuatiliaji ajitokeze. Sichong alikopa magauni machache kutoka kwa Junjun ili Dingi ajifanye msichana. Jioni hiyo, walimweka Dingi kwenye choo cha wasichana wakimsubiri mfuatiliaji ajitokeze. Walipokuwa wakisubiri, Harui alimchunguza Junjun kwa siri na Weiwei alilala juu ya bega la Sichong, jambo lililomfanya awe na wasiwasi sana hata kushindwa kusogea. Taratibu alijisogeza karibu. Wakati huo huo, Dingi alimkimbiza mfuatiliaji nje. Weiwei alifanikiwa kumkamata, lakini akasukumwa na kumgonga Sichong. Mguso wa ghafla wa midomo yao uliwaacha wote wawili wakiwa wameshtuka. Hatimaye mfuatiliaji alikamatwa. Polisi walimsifu Dingi kwa ujasiri wake na kumshauri asiwe akitoka peke yake usiku. Baada ya hapo, kundi lote lilifanya sherehe. Junjun alikuwa ameandaa bendera ya pongezi kwa marafiki zake, lakini kwa bahati mbaya akaangusha barua ya mapenzi, jambo lililowafanya wote kujiuliza ilikuwa imeandikwa kwa nani. Alimnyoshea Sichong kidole kisha akahamisha macho yake haraka kwa Harui. Baada ya kusikia kuhusu mfuatiliaji, Bengpai alimshauri Weiwei asiwe akitoka peke yake usiku. Pia alimkumbusha ahadi yake ya kusherehekea siku ya kuzaliwa naye siku ya kufuata. Weiwei alikumbuka kuwa Sichong alikuwa na mashindano ya ndani siku hiyo hiyo, lakini hakutaka kumkatalia Bengpai. Ilibainika kuwa Bengpai alipanga kutumia fursa hiyo kumkiri hisia zake Weiwei. Siku ya mashindano ilifika, lakini Sichong alisikia kutoka kwa Daxi kuwa Weiwei alikuwa bize kwenye sherehe ya kuzaliwa ya Bengpai. Alipoingia uwanjani, macho yake yalikuwa yakimtafuta bila kujizuia. Akiwa mchanganyika, alianza vibaya kuliko washindani wake. Nje, Weiwei aliona marafiki wawili wakitazama mbio mbashara. Alipomwona Sichong akihangaika, Harui alitangulia mbele. Akiwa na wasiwasi, Weiwei akakimbilia uwanjani. Njiani alikutana na mwanafunzi mwanandimo aliyemweleza kuwa Bengpai alipanga kumkiri hisia zake. Wakati huo huo, Sichong akiwa mkasirika kwa kuwa nyuma ya Harui, aliondoka kwa hasira. Weiwei alimtafuta lakini hakumpata. Daxi pia alimwambia kuwa Sichong alipata matokeo mabaya zaidi tangu ajiunge na timu. Katika bweni, Weiwei alijaribu kumtuma ujumbe wa kumfariji lakini ukafuta, akitaka kumuona ana kwa ana badala yake. Bila yeye kujua, Sichong alikuwa akisubiri ujumbe wake kwanza. Kimya alimlaumu kwa kuenda kwenye sherehe ya Bengpai na kumsahau. Weiwei alisubiri nje ya bweni la wavulana akimletea vinywaji vya kuongeza nguvu. Akakataa, akisema hahitaji jali lake. Weiwei alionya kuwa kama angeendelea kumkasirika, hangemsaidia tena. Sichong alikubali mara moja, akidai hata kutaka kumuona. Hata hivyo, jioni hiyo kwa kawaida alijikuta akielekea kwenye bweni la wasichana kumuita, lakini akageuka bila kubisha. Siku iliyofuata, klabu ya masaji ilitangaza mjadala. Wakati huo, rais mpya wa serikali ya wanafunzi alipita karibu nao, akiwaambia wamtafute kama wanahitaji msaada. Kijana aliyekuwa pembeni yake alimsifu Sichong kwa kuthubutu kumfichua rais wa zamani. Hapo ndipo Weiwei alitambua kuwa aliyemsaidia hakuwa Bengpai bali Sichong. Mara moja alikimbilia ukumbini na kumkuta amelala kando ya bwawa akiwa na fahamu hafifu. Weiwei alikimbilia kumfanyia msukumo wa kifua na CPR. Muda mfupi baadaye alipata fahamu akimtambua Weiwei kwa shida kama yule msichana aliyewahi kumwokoa. Ghafla, Sichong akamsogelea na kugusa midomo yake kwa midomo yake. Akidhani ni ndoto, alipoteza fahamu tena kwa hofu. Weiwei aliita msaada kumwokoa. Sichong aliporudia fahamu zake, alimuona Weiwei amelala kando ya kitanda chake hospitali. Kumbukumbu za zamani zilimrudia kwa wingi.
Akiwa njiani kurudi nyumbani kutoka shule, aliona gari likikimbia kuelekea kwa mtoto. Sichong alikimbilia kumwokoa mtoto, lakini akajeruhiwa goti kwa kugongwa na gari. Alipokuwa karibu kupoteza fahamu, mshtuko wa umeme ulimwamsha ghafla. Taswira ya msichana aliyemwokoa ilibaki moyoni mwake milele. Weiwei alipoamka, aliangalia kama homa yake imeshuka. Sichong akamshika mkono wake.
Alimshika mkono wake, lakini bado alikataa kufungua macho. Alimkemea kwa kuwa mtoto na kwa aibu akauvuta mkono wake. Sichong kisha akauliza kama aliwahi kumwokoa mtu alipokuwa kidato cha sita. Wakati huo marafiki zake walifika na matunda kumtembelea. Weiwei alipokea simu na akaomba ruhusa kwenda kukutana na Beng Pai kwenye mgahawa wa shule. Akimwacha Sichong akiwa hana la kusema kwa hasira, Weiwei akaenda kula na Beng Pai na akaomba radhi kwa kutohudhuria siku yake ya kuzaliwa. Beng Pai alihisi kuwa alikuwa busy kuangalia mashindano ya Sichong. Akamuuliza moja kwa moja kama anampenda Sichong. Alijaribu kukataa lakini akasita, akikumbuka jinsi moyo wake ulivyodunda walipogusana midomo kwa bahati mbaya hapo awali. Kwa kisingizio kwa kuwa na shughuli, Weiwei akaondoka na kuelekea chumba cha matibabu. Alipofika, alimkosa Sichong. Haorui ajitolea kumsaidia Weiwei kwenda kwa siri kwenye bweni la wavulana ili kumtuliza Sichong. Hata akijua Weiwei anakuja, Sichong alijifanya kusoma kitabu kwa sura ya baridi. Weiwei alipofika, alimuhimiza ale. Vidole vyao viligusana kwa bahati mbaya na Sichong akauliza walizungumza nini na Beng Pai. Weiwei akaeleza kuwa hakuhudhuria siku ya kuzaliwa ya Beng Pai kwa sababu alikuwa anakimbilia kuangalia mashindano ya Sichong, lakini hakuwahi kufika kwa wakati. Sichong akajikaza haraka, ingawa alisisitiza kuwa msisimko wake haukuwa kwa sababu ya umeme. Alitaka tu Weiwei aje kumwangalia akishindana. Baada ya hapo akaondoka chumbani. Wakati Sichong ameenda kununua maji, Weiwei kwa udadisi akachezea roboti iliyokuwa kwenye begi lake na kwa bahati mbaya akagundua ripoti yake ya afya yenye jina lake. Nje, Sichong akarekebisha mavazi yake, jiandaa kukutana na anayempenda. Alipoingia, alimkuta Weiwei akiwa na ripoti yake ya afya. Akakimbilia kuichukua na bila kukusudia akamvuta kwenye kumbatio la karibu. Akiwa na aibu, Weiwei akauliza kwa nini alimnyang'anya ripoti hiyo. Sichong akaeleza kuwa alikuwa na wasiwasi wa kutokuingia kwenye timu ya mkoa. Weiwei akamshawishi kuirudisha ripoti hiyo. Walipofika mlangoni, aliruka ruka kuongeza mapigo ya moyo ili mlango ufunguke. Aliposikia nyayo, Sichong akambana ukutani, dhania kuwa Weiwei aliwahi kumfuata kwa siri hadi chumba cha kumbukumbu. Wakiwa mgahawani, Weiwei akauliza kwa nini hakumuuliza kuhusu kumfuata huko. Sichong akakumbuka kuwa hakumfichua. Zaidi ya hapo, alimwambia siri yake ya kusambaza umeme, hivyo alimwamini kuwa hana nia mbaya. Weiwei kisha akapanga kukutana na rais wa Clarks ili amfundishe mbinu za kurekebisha goti. Akaanza kujifunza alama za shinikizo mwilini na kusoma vitabu hadi usiku. Wakati huo huo, Miss May alimuita Sichong ofisini kueleza kwa nini alificha ripoti yake. Sichong alikubali adhabu, lakini akaomba shule isifichue jeraha lake. Miss May akamkumbusha kuelewa uzito wa jambo hilo. Baada ya Sichong kuondoka, Miss Mai akamkemea mwanawe kwa kuiba ripoti hiyo. Akasisitiza aende hospitali kwa uchunguzi za ziada na Weiwei aandamane naye. Baada ya uchunguzi, daktari akasema goti la Sichong litakuwa vigumu kurejea kwenye hali ya awali. Miss Mai akamwambia abaki kwa matibabu zaidi na akamtoa Weiwei nje kusubiri. Alieleza kuwa Sichong alimkataa hata akakosa miahada na mtaalamu wa Marekani kukutana na muogeleaji Han Yang. Weiwei akamhakikishia kuwa kwa kuwa anasomea tibaba ya viungo atamsaidia kupona. Wakiwa mlangoni mwa shule, Weiwei alimshukuru Sichong kwa kumsaidia alipokutana na Han Yang. Sichong akamwambia asiwe na wasiwasi, hatokata tamaa ya kuogelea. Siku iliyofuata, shule ilitoa tangazo la kumkosoa Sichong. Watu wengi walidhani kuwa maisha yake ya michezo yameisha. Weiwei akakutana na Lin Bai na kumwomba ampeleke kwenye bweni la Sichong ili awe anampa masaji wakati wa mapumziko. Lin Bai akakubali moja kwa moja akiwa na hamu ya kupata mtu wa kufanyia majaribio. Kwa badilishano, Weiwei alipaswa kushiriki mashindano ya mbio siku ya michezo ya shule. Kwenye bwawa, kocha alifichua kuwa timu ya mkoa imepata habari kuhusu jeruhi la Sichong. Alimkemea kwa kutoamini jambo lililopelekea hali hiyo.
Sichong alidhani kuficha jambo hilo litapunguza shinikizo, lakini ukweli ni kuwa alikuwa anakwepa. Weiwei akakutana na Lin Bai uwanjani na kumwomba amsaidie kupanga mkutano kati ya Sichong na Hanyang. Akijua inaweza kuwa ngumu, aliomba.